Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Lakini lengo lake ni namna ya kutumia fursa tulizonazo katika magereza kwenda kwenye uzalishaji. Na juzi nilipokuwa najibu swali nilisemea tunataka maeneo ambayo magereza ambayo yana maeneo ya uzalishaji tuyatumie kwenye uzalishaji, na tutatoka kwenye uzalishaji wa kizamani kwenda kwenye uzalishaji wa kisasa ili maeneo yote yale yazalishwe kwa zaidi ya asilimia 85. Na tukifanya hivyo tuna uhakika magereza yatajitegemea kwa chakula, lakini hata kwa fedha, kwa sababu tunaamini uzalishaji huo ukishazidi, kuna baadhi ya mazao mengine ambayo tutauza NRFA pamoja na maeneo mengine. Na vile vile tunaweza hata tukapeleka kwenye mashule ambayo ni ya mabweni ili watu wetu waweze kupata chakula hicho. Jambo la mwisho, ndugu mwenyekiti, lililoongelewa sana ni hili jambo la madawa ya kulevya. Mheshimiwa Mwenyekiti, vita hii ya madawa ya kulevya ni vita ya kila Mtanzania. Na vita hii haijaanza sasa. Mimi tangia nilipofika nilikuta tayari Mheshimiwa Kitwanga ameshakamata mapapa wakubwa tu, na tulivyotoka pale tumeendeleza. Na mimi ninachowaambia waheshimiwa wabunge, tunaweza tukatofautiana mtazamo kwenye approach, na ninyi kama wabunge na kama washauri wetu mkitushauri njia nzuri ya kufanikisha jambo hili, sisi mara zote tutakuwa tunapokea ushauri huo, kwa sababu vita hii si ya mtu mmoja. Mkituambia tukifanya hivi tutafanikiwa zaidi, maana yake vita ni yetu sote, sisi tutaendelea kupokea ushauri. Jambo moja tu ambalo nawahakikishia na ambalo nawaomba wote tuwe nalo, tusibadili lengo. Lengo la kuhakikisha tunapambana na vita ya madawa ya kulevya, tuendelee nayo yote, na Mheshimiwa Rais alishatoa dira hiyo, na sisi wasaidizi wake tunatembea katika nyayo zile kuweza kuhakikisha tunafanikiwa hilo. Na kuna watu wengine walikuwa wanasema mbona waziri hujasema, mbona waziri hujasema. Nimeshazunguka mikoa yote kasoro Njombe, Ruvuma, Singida na Songwe. Kwenye mikoa yote huko nilikosema, nimetoa maelekezo ya makosa ambayo ni ya kipaumbele ya kufanyiwa kazi. Moja ni madawa ya kulevya, kila mkoa nimeelekeza, si jambo la mjadala. Mbili ni uhalifu wa kutumia silaha, nimesema si jambo la mjadala. Tatu nimesema ni ubakaji, si jambo la mjadala. Na nne nimesema ni ujangili, si jambo la mjadala. Na tano nimesema yale masuala yanayohusisha ugaidi, si mambo ya mjadala. Nikishatoa maelekezo kama hayo, sibinafisishi tena hiyo shughuli. Mtanzania ambaye inamhusu jambo hili popote pale alipo, na mkiwepo waheshimiwa wabunge, lazima tusimamie mambo haya kwa upana wake, kwa maslahi ya taifa letu. Na katika jambo likishakuwa la aina hii, kila mmoja anatakiwa atimize wajibu wake. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi niwahakikishie katika masuala haya ambayo ni ya kitaifa, tushirikiane wote, tusaidiane wote. Watu huwa hawagombani kwa ajili ya kazi, watu wanasaidiana kazi. Tusaidiane kazi kuweza kuhakikisha kwamba inapofanikiwa inakuwa yetu sote, na inaposhindikana tunakuwa tumeshindwa wote kama taifa. Taifa letu likipata hasara, taifa letu likipata aibu, tunakuwa tumepata aibu wote. United we stand, divided we fall. Twendeni, tuende pamoja tuweze kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika mambo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, naunga mkono hoja.